Kwa jina maarufu naitwa Lomnyaki Mol, kamanda wa Sokoni 1. Huyu kijana anaitwa SMG tumemwandaa kwa ajili ya kuwashughulikia wale ambao wanajifanya wao ni wababe. Huku sisi tuna wababe waliojificha, lakini tumeamua kujitokeza, na ninawashauri vijana wengi wasione nguvu walizonazo za kwenda kupokonya watu vitu vyao. Watumie nguvu zao kwa ajili ya kutafuta riziki kama kijana huyu alivyo mpambanaji. Tunaamini pia na wengine wana uwezo isipokuwa hawajapata walimu. Mwalimu aliyokuja katika kata yetu ya Sokoni 1 tunamfagilia, tunampongeza kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri kwa vijana wetu. Hasa huyu ndio tunamtanguliza awe wa kwanza kuhakikisha kwamba Sokoni 1 tunapata ushindi usiokuwa ni wa mchezo. Ni ngumi moja, mbili, tatu, miguu juu na arudi hapa akiwa na ushindi.
Moja tu, hamna tatu. Moja
Unawahamasishaje vijana na wazee wenzako kuelekea kwenye pambano la usiku wa mabingwa ambako Shabani anaenda kucheza?
Na hamasisha vijana wote kwamba tuende tukaangalie pambano linaloendelea, na baadaye na sisi kama wazee tuweze kuwadhamini ili waendelee kusonga mbele katika mapambano. Kwani miguu pia ni mtaji, nguvu, mchezo wa ngumi ni mtaji, mchezo wa football ni mtaji. Kwa hiyo nawashauri vijana wengi waache vitendo ambavyo haviwapendezi wazazi, isipokuwa waendelee kuangalia ni namna gani watajitoa katika maisha. Maisha yenyewe yanahitaji nguvu, yanahitaji uwezo. Kijana huyu tuliomwandaa katika kata yetu ya Sokoni 1 tunamwamini kwa sababu sio kibaka, tunamwamini kwa sababu ni mwaminifu katika vitendo mbalimbali kuanzia alivyokuwa. Na sisi tumemlea vizuri, tunaamini sio mvuta bangi, sio mnywaji wa pombe, sio kahaba. Ana uwezo wa kutuwakilisha ndani ya jiji la Arusha katika vitendo mbalimbali, na yeye kama yeye tunavyomuona hapa alivyo. Anayemdharau akutane naye basi hiyo tarehe 26 aone kitu ambacho atapewa moja inaloitwa tikiti. Akishushiwa hilo basi atawapelekea ndugu zake wakienda kuomboleza, lakini huyu atakuja na kombe ambalo linaitwa Arusha Jiji Sokoni 1 Mnara.
Pengine Shabani anaenda kucheza na Shabani Kaoneka, Shabani Kaoneka ambaye alipotea na hivi sasa anataka arudi kwenye mchezo wa boxing. Wewe una lipi la kumwambia Ndaro?
Naweza kumwambia Ndaro usijaribishe, na ukitaka kuja kuaibika njoo Arusha tukuoneshe jinsi ambavyo wala nyama wanapiga ngumi kama simba. Simba akimdandia mnyama lazima afike chini, na huyu ndio simba wetu.
Shukran sana.
Asante.
Bondia champion Shaban Ndaro, umepokea usia hapa kutoka kwa mzee. Wewe kama bondia ambaye unaenda kucheza, umeupokeaje usia wa mzee?
Usia nimeupokea vizuri na mimi nitaenda kufanyia kazi, na mimi nahakikisha sitoangusha mashabiki zangu, mje kwa wingi, na mimi nitafanya vizuri kama walivyonipokea hapa, na mimi nahakikisha siku ya tarehe 27 mchana nitakuwa na shughuli langu hapa hapa Mnarani la kuwashukuru, maana hiyo siku itakuwa nimeshashinda game, nimeshashinda hii mpaka sasa hivi. Kaoneka, jiandae tu. Game nimeshashinda hii, jiandae kupokea KO yako safi ukapumzike zako mapema.
Umesema game umeshashinda. Kipi ambacho kinakutia moyo ama kinakuaminisha kuwa umeshashinda game?
Mazoezi nimefanya kutosha.
Mazoezi pekee.
Ndio.
Sasa Shaban Kaoneka kule amesema yeye anakuja kuchukua ushindi huku anaopeleka Tanga kabla maana ukitoka Arusha unapitia Tanga ndio unaenda Dar. Anaopeleka Tanga afu anafanya tena sherehe Dar. Wewe una lipi la kumwambia?
Nafikiri ndoto zake zimekufa kwa hilo, kama alikuwa anatarajia hilo, ndoto lake zitakuwa zimeshafanyaje, zimeshakufa. Maana anakutana hapa na ndoto aliyokuwa amepanga hapa zitakuwa zimeshaisha. Maana mimi nakuja kushinda, ushindi wangu mzuri wa nyumbani wa KO, nitashinda vizuri. Naamini kwa kama alikuwa amepanga hivyo, naamini atakuwa amevurugika mapangilio yake.
Shukran sana.
Asante sana.
Vipi dogo?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Majina yako?
Muhammad Omar Said.
Shabani, kaka yako, kaka wa mtaa anaenda kucheza vipi? Una lipi la kumwambia kuelekea kwenye pambano?
Tutumie urizi.
Una lipi la kumshauri kaka yako?
Tunamwamini kijana wetu. Anaenda kupigana Shabani Kaoneka. Ampiga mdunde. Ni sawa tu.
Shabani Kaoneka anakutizama hapo, una lipi la kumwambia?
Sina hata la ni mbaya.
Mwambie.
Hadi lazima acheze vitasa.
Au sio?
Ndio.
Inakuwaje?
Poa.
Jambo.
Sijambo.
Kaka yako anaenda kucheza hapo na Shabani Kaoneka, una lipi la kumwambia?
Namtakia ushindi.
Ushindi wa raundi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza, au sio? Unaitwa nani?
Prince Leon Joakim.
Mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Shabani Ndaro pamoja na mzee wa mtaa na wadogo zake ama watoto wa mtaa huu wa Under Tower, Sokoni Wani, ambao wametoa maoni yao kuelekea kwenye pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 Arusha AICC. Kama bado hujakamata tiketi yako wahi, maana tiketi zimebaki chache sana, hasa za shilingi 10,000. Fanya uwezavyo uweze kukamata tiketi hilo ili mradi usiweze kukosa utamu wa pambano hili la kimataifa. Kumbuka pambano kuu ni kati ya Idi Pialari kutoka Manzese dhidi ya Mfaume Mfaume kutokea Mabibo. Moto tawaka, ache nyeshe usiku wa mabingwa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis.